Hizi ni akili za Giant Man with the Magic Voice.
Muziki ulimwenguni kote huwa na zama zake, enzi ambazo watu kama kina P-Funk Majani, Master J, other producers walichokuwa nakifanya ni tofauti na leo ambacho wanakifanya watu kama kina S2 Kills, kina Tron, Mr. T-Touch, Abba Process, Hunter na producers wengine tu wakali ambao wamelishika game la Bongo Flava kwa sasa. Najeshi hapo pia kipindi ambacho wanamuziki kama kina Professor J, Daz Baba, Juma Nature na wasanii wengine ambao kwenye game la muziki wa Bongo Flava walifanya vizuri way back ni tofauti na hiki ambacho kwa sasa kinafanywa na wanamuziki wa sasa, watu kama kina Harmonize, Marioo, Mimi Mars na wasanii wengine ambao kwa sasa wanafanya vizuri sana kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Tunasema huu muziki ni kukabidhiana vijiti. Kuna muda kwenye era yenu nyie mtafanya vizuri sana, mtatengeneza pesa, mtakuwa na fame, mtakuwa na nguvu, this and that, lakini kuna muda era yenu itaisha. Kuna watu wengine watakuja na watafanya vizuri sana katika kipindi chao. Hii si tu hapa Bongo, kama nilivyokuambia ni ulimwenguni kote. Kwa nchini Marekani zamani kulikuwa kuna gangster rap, hardcore hip hop, mpaka hii leo kuna mabadiliko makubwa sana muziki. Ndio maana tunaona kuna ma kid rappers, Lil Baby, Da Baby na wasanii wengine pia. So muziki unabadilika kulingana na mazingira, lakini pia ukuaji wa teknolojia. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinarahisishwa na tunakuwa tunahama. Ukisikia sound ya muziki wa zamani ni tofauti kidogo na muziki wa sasa hivi, ama ni tofauti sana na muziki wa sasa hivi ambavyo unatengenezwa na kufanywa pia. And kwa hapa Afrika kwa sasa, wasanii ambao wanazungumziwa zaidi nje ya Afrika ni wasanii wakubwa kutokea nchini Nigeria, Wizkid L, Burna Boy na Davido. Ni triple threat artists ambao wamefanya makubwa kwa Afrika kwa muda wao, lakini haijaishia hapo. Kipindi ambacho wanafanya vizuri kwa hapa Afrika ndicho hicho hicho kipindi ambacho nje ya Afrika wakaanza kuzingatiwa kwa kuwa na penetration kubwa sana muziki wao. Wizkid L ana makubwa ambayo ameyafanya kwenye muziki wake, Davido ana makubwa ambayo ameyafanya kwenye muziki wake, Burna Boy ana makubwa ambayo ameyafanya kwenye muziki wake, na ndio maana kwa sasa ukitaja Afrika upande wa muziki, hawa ni wasanii ambao lazima utawakimbilia. Tumeona tayari kupitia muziki wao na records ambazo wanazitengeneza kwa sasa wamekuwa wakizingatiwa zaidi na mastaa nchini Marekani, na huko ndiko ambako soko la muziki kwa sasa linahusu zaidi. Nimekwambia hapo mwanzo kuwa muziki ni kukabidhiana vijiti. Kuna muda wewe utafanya vizuri, lakini kuna muda atakuja mwingine atapiga hatua nyingi na kubwa zaidi yako, akaenda makilomita zaidi kutoka pale ambapo wewe ulikuwepo, na hii ni kutokana na kwamba labda umemuinspire au umejifunza mengi kupitia wewe. So zile fursa ambazo anazipata inakuwa ni rahisi zaidi kufika juu. Kuna hii interview ambayo hapa na share na wewe kutokea kwa Wizkid L aliyoifanya kupitia Arise News huko huko nchini Nigeria mwaka 2020, na akawa anazungumzia safari ya muziki wake, the way ambavyo alihustle, kwamba mpaka amekuwa na fame, amekuwa na mkwanja mrefu kupitia muziki. So kitoto alivuja jasho, aliwekeza muda, aliwekeza nguvu yake, kipaji, lakini hakuishia hapo, hakukata tamaa, na hivyo yuko pale kwa ajili ya kuinspire watu wengine kwamba kila kitu kinawezekana kupitia mafanikio yake. Basi mtu yoyote kupitia hustle zake kwenye kila kitu ambacho anakifanya anaweza kufika kule ambako anakuhitaji. Hakuishia hapo, Wizkid akasema kwamba yeye, Burna Boy pamoja na Davido kwenye era ya muziki wa sasa kwa nchini Nigeria wapo hapo kwa ajili ya kutengeneza njia ya wasanii wengine wa nchini Nigeria kufanya makubwa zaidi kuliko wao, yani wao watatu, Burna Boy, Wizkid pamoja na Davido. Hizi ni tabiri za Wizkid L na ni kweli wanaishi katika hili. Ukitizama kwa sasa hivi ukubwa wa Wizkid L Afrika na nje ya Afrika, Davido pamoja na Burna Boy ni mkubwa sana, yani haipingiki, huo ndio ukweli. Wanachokifanya sasa hivi Wizkid, Davido pamoja na Burna Boy, kuna watu ambao pia walitengeneza njia ya wao ambao wameweza kupita na kufika hapo kabla ya watatu hao kwa sasa kuwa tishio zaidi kwa kuzingatiwa zaidi Afrika na nje ya Afrika. Zamani tulikuwa tunawazungumzia watu kama kina J Martins, P Square, 2Baba. Enzi zao kwa nchini Nigeria, hawa walikuwa ni miongoni mwa watu ambao walitengeneza njia mpaka sasa hivi muziki wa Nigeria ambapo umefika. Ilikuwa ni ngumu kuitaja Nigeria upande wa muziki bila kuwataja P Square, J Martins, 2Baba na wasanii wengine ambao enzi zao walifanya vizuri sana. Na siku zote wanasema ukiwa ni msanii wa Bongo ukaona muziki wako unapigwa labda Kongo, unapigwa nje ya Bongo, basi ujue penetration ama nguvu ulionao kupitia muziki ambao unayofanya ni kubwa. Na ukiona msanii kutokea nchini Nigeria, msanii yoyote ambaye kazi zake za kimuziki zinafanya vizuri Bongo, ujue penetration ya muziki wake ilikuwa ni kubwa sana, na ndicho hicho ambacho walikifanya watu kama kina P Square, Official 2Baba pamoja na wasanii wengine ambao kwenye era yao walifanya vizuri sana. And kwa sasa tunazungumzia watu kama kina Omah Lay, kina Rema na wasanii wengine ambao bado ni upcoming, wanafanya vizuri sawa, lakini hawana ile rank kubwa ambayo wapo kama kina watu kama kina Wizkid L, Davido, Burna Boy. Lakini Wizkid tayari ameshatoa tabiri zake kwamba yeye, Burna Boy na Davido wako pale kwa ajili ya kuitengeneza njia Ya wasanii wengine kutokea nchini Nigeria kuja kufanya makubwa zaidi. Sasa nakuwekea hiki kipande cha sauti ya Wizkid Ayo akitolea ufafanuzi juu ya hilo, alafu nadhani utakuwa umepata pointi yangu. Hii hapa ni SNS, mimi ni Giantman.
Love for the young youths and the young people in Nigeria to see that nothing is impossible. You can really take it above and beyond. Well, we are just scratching the surface. Like me, Burna, Davy, we are just scratching the surface. The next generation is really going to take it to the next level.
Hizi ni akili za Giant Man with the Magic Voice.